Watoto Idi na watoto mitaani. Haya, kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, mtoto mzuri, unaitwa nani jina lako?
Sauda Haji.
Unapiga simu kutoka wapi?
Kikwajuni.
Haya, Kikwajuni, bila shaka uko karibu na Bi Fatuma wa Fatuma hapo. Hebu msalimie mama, anaitwa nani?
Fatima.
Haya, baba.
Haji.
Haya, rafiki yako wale wanaotembea nao, hebu msalimie, jina lake anaitwa nani?
Fatuma Ali.
Haya, mwingine.
Munira Makame.
Mwingine.
Sumaya Makame.
Haya, wote unaambia nini?
Asalamu alaikum wapendwa watazamaji wa The Planet Media, sayari ya habari na sayari ya burudani. Leo tupo kwa Mwalimu Apite, tumekuja kumtembelea kupiga naye story mbili tatu, kuweza kujua taarifa zake za ufikishaji ujumbe kwa wananchi. Acha tusipoteze muda, tujifunze kutoka kwake, ameanzaanzaje na anaendeleaje mpaka sasa hivi. Mwalimu Apite, nije kwako. Kiukweli katika jamii kuna mambo mengi sana, lakini ninasikia kwamba wewe ni mtoa habari. Sijui habari hizi unazitoaje, labda unaweza ukaniambia kwamba ulianzaje na ulianza mwaka gani?
Unajua habari hizi kwanza mimi nilichoanza ni kipindi kirefu tu kama miaka kama 4 mpaka 5 hivi. Na harakati hizi za habari nilianza zaidi katika vyombo vya habari, yani katika vipindi vya redio mbalimbali ambavyo vile vinavyochangiwa kutokana na mada mbalimbali ambazo zinahusiana na kisiasa, kiuchumi na kijamii. Sasa nikaanza katika hali hiyo, nikawa naendeleza mpaka leo hii naendeleza, na ikanivutia zaidi kwa sababu ukitembea na ukikaa na jamii kuna mengi ambayo utaweza kuwaonana nayo, na kuna mengine moja kwa moja kunaonana nayo hivi, lakini kuna mengine ni kutoa taarifa, kufikisha kwa jamii katika jamii husika, lakini na jamii ambayo iliyokuwa haipo pale ili kupata taarifa. Nikaendelea na shughuli hizi na ndiyo maana mpaka muda huu naendelea nazo, si kuchangia kwenye redio katika vipindi mbalimbali, lakini hata katika jamii ambayo iliyonizunguka katika maeneo ya Nungwi.
Asante sana. Huyu ndiye Mwalimu Apite, anasema kwamba hizi habari ameanza nazo siku nyingi sana, ukiachilia mbali kwenye vichochoro hivi, lakini pia kwenye runinga, lakini pia kwenye redio, anasema tayari ameshaanza na hizi habari ni miaka mingi sana, lakini pia kapata vitu vingi sana kujifunza, na pia na sisi tutajifunza kutoka kwake. Ukiachilia mbali masuala ya kufikisha taarifa, una kazi nyingine yote unakuwa unajishughulisha nazo?
Ni kweli kuna kazi ambazo nazishughulisha. Kwanza kama mimi hapa nilipo, kazi yangu kwanza ni mfanyakazi wa mamlaka ya maji ambaye nimeajiriwa kiserikali. Lakini pia baada ya kumaliza kazi hiyo haitoshi tu kwamba nimejishughulisha na mambo ya kijamii, lakini pia ni mwalimu wa madrasa ambao pia kwa harakati moja ama nyingine, wakati mwingine huwa nipo pale kwa kuwasimamia na kuwaelekeza watu katika dini yao na akhera yao kuijua.
Asante sana. Hebu tuje hapa kidogo kwenye harakati za masuala ya maji. Umesema ninavyojua kwamba changamoto nyingi sana kijiji cha Nungwi kinapata kulingana na haya masuala ya maji. Hebu hapa kuna kitu gani ambacho kwamba kinawakwaza mpaka hapa kijiji cha Nungwi kinakosa kupata maji kwa uhakika?
Unajua kuna changamoto nyingi ambazo huwa zinajitokeza ndani ya swala hili la maji, na miongoni mwa changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza, kwanza uchakavu wa mabomba, lakini vile vile kuungua kwa pampo, lakini pia na miundombinu ambayo huwa yanasababisha wakati mwingine ile jamii husika ya watu wa Nungwi kukosa maji. Lakini miongoni mwa mambo makubwa ambayo yanajitokeza ni hayo, changamoto ya uharibikaji wa mabomba, kuvunjiwa kwa makusudi, lakini kubofuliwa kwa makusudi, lakini pia na changamoto za ambazo zinapatikana kwa kuungua kwa mashine ambayo watu wanategemea kusukuma maji kuja huko, lakini pia na miundombinu ambayo kwa wasimamizi kidogo kwa hali moja ama nyingine anayojitokeza ndani yake.
Kuna kitu hapa nimekisikia kutoka kwako kwamba kuna uvunjishi wa makusudi, yaani wanayapasua kwa makusudi yale mabomba. Ni watu hawa kutoka hapa hapa kijijini au nje hapa?
Unajua kwamba mabomba yamepita katika maeneo mbali mbali, katika maeneo pengine kutoka Kiwashange mpaka kuja Nungwi, lakini Kutoka Kikomba mpaka kuja Nungwi, sehemu hizi ambazo zilizopita mna mashamba ya watu, lakini mna jamii ambayo inayoishi kwa kutegemea maji yale yale. Huona kwamba kuna haja wakati mwingine kubovua au kupasua ili yafikirie katika yale malengo ya mashamba na harakati nyingine ambazo wanazitegemea wao. Sasa hayo ndio miundombinu ambayo wakati mwingine ni miongoni mwa changamoto ambazo zinatukabili kiasi ambacho maji hayafiki kwa ufanisi.
Okay, hebu turudi tena hapa kidogo kwa sababu nyinyi ni wasimamizi wa hii mamlaka ya maji. Je, yakitokea masuala kama hayo mnafuatiliaje na mnawachukulia hatua gani wale wanaotumia ujasiri wa kuweza kuyabovoa yale miundombinu?
Unajua ni suala zuri sana, na miongoni mwa changamoto au mambo ambayo hatua tunazokuwa tunazichukua, kwanza ni kuzungumza na masheha katika maeneo husika kulingana na vijana na watu ambao wanaharibu miundombinu ya maji. Lakini ukweli usiofichika kwamba jitihada zinakuwa ni ndogo kuwaelezea jamii zao katika maeneo husika kutokana na ule uvunjifu wa mabomba au uharibifu wa mabomba katika maeneo husika. Hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo tunakuwa tunachukua jitihada za kukaa nao na kuzungumza nao, lakini pia kutoa taarifa kwa masheha ili wawafikishie wale wananchi wao katika maeneo yale.
Asante. Sasa uliniambia kwamba wewe ni mtoa habari lakini pia ni mwalimu wa madrasa lakini pia unashughulika na masuala ya zawa. Hebu tuje hapa kwa sababu maji ndiyo kila kitu tunachokijua. Umesema kwamba hapa Nungwi hapana miundombinu ya kutosha ya kuweza kuyadhibiti haya maji. Sasa nyinyi kama nyinyi ama na serikali ya kijiji mmelichukuliaje hili ili kuona kwamba hawakwaziki wananchi wa Nungwi kutokana na maji?
Unajua, ili pahali paende maendeleo yapatikane, basi watu wote wawe kitu kimoja. Lakini kwa mifarakano, pengine watu hawa wamefarikiana na hawa, hawako kitu kimoja katika kupiga hatua za maendeleo, basi maendeleo hayapatikani katika kijiji. Na changamoto ambazo zinazotukabili kulikabili suala hili kwamba ule ushirikiano wa jambo hili umekuwa ni mdogo mno, kwa sababu kuna baadhi ya miundombinu ambayo huwa yanafanywa ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Nungwi wanapata maji, kama kuongeza visima, lakini vile vile kama pengine jitihada ambapo pengine bomba zinaharibika watu wanakwenda lakini sasa yale mashirikiano ya kijumla kuona kwamba hili ni letu na litatusaidia yamekuwa machache kiasi ambacho tunafikia pahali hatufikiri katika malengo ya mafanikio.
Asante sana. Nije hapa kidogo kwa sababu tunaambiwa kwamba hapa ni kuna mzunguko wa mahoteli mengi. Je, katika hili maji haya yanayotumika kwa wananchi wanatumia mahoteli ama wao wana visima vyao mbadala?
Unajua kuna baadhi ya wengine wana visima vyao ambavyo wamechimba binafsi kama watu wa mahoteli, lakini na asilimia kubwa pia wanatumia mabomba haya ambayo yanakuja kwa wananchi, basi na wao wanatumia kupeleka mahotelini. Hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo zimechangia kiasi kikubwa wananchi wa Nungwi kupata maji katika maeneo husika na kupata maji yale yanayohitajika.
Katika hili labda kama wa mahoteli wanatumia miundombinu ya wananchi waliowekewa wao kama wao, lakini mahoteli pia wanatumia yale. Je, hapa hamuoni kwamba mtakuwa mnawakwaza wananchi kuto kupata maji ya uhakika?
Hilo linaonekana, hilo dhahiri ndivyo lilivyo, lakini unajua usimamizi, mahali popote patakapokuwa usimamizi hauko madhubuti katika jambo lolote, basi mafanikio yanakuwa madogo, tunarudi pale pale. Sasa hili ninajua ni vikwazo vikubwa, kwa sababu naamini kama ingalikuwa kwamba kuna usimamizi maalumu na unatekelezwa ipasavyo, basi wananchi wangalikuwa wanafaidika vizuri. Lakini sasa maslahi, ukweli usiofichika, tumeyaweka mbele zaidi kuliko huyu mwananchi wangu anapata tabu kiasi gani. Kwa hiyo maslahi ndio yanatupelekesha mpaka kukosa kufikia huduma kikamilifu hii ya maji katika mtaa wa Nungwi au kijiji cha Nungwi.
Asante sana. Huyu ndiye mwalimu Apite, tumepata kujifunza mengi kutoka kwake. Bado tuko naye, tunaendelea kupata dondoo mbili tatu za ufikishaji wake wa habari, lakini pia ametuhusia au ametugusia kidogo kwamba yeye ni mtu wa zaa, ni msimamizi wa maji. Hapa ndipo tulipo kwa sasa hivi, maana maji ndio kila kitu. Turudi kwake mwalimu Apite. Masheha na viongozi wa vijiji katika hili swala la maji, wao wana mkono gani ambao kwamba wanasaidia wananchi ili kukidhi mahitaji yao?
Mimi kutokana na swala hili naona kwamba kwa namna moja ama nyingine Lazima tuzungumze ukweli, wanashiriki kiasi kidogo katika hili na huonyesha juhudi zao pale ambapo pengine kuna kwamo maalumu ambazo zimejitokeza kama kuendea, pengine wakatoa kile ambacho walichonacho, lakini pia kusukuma kuhakikisha angalau kwa asilimia ndogo yanapunguka haya matatizo. Kwa hiyo mashirikiano yapo kwa namna moja ama nyingine kutokana na hili kwa upande wao, kwa sababu kuona kwamba wao ni watu wa jamii na wanahitajika kwamba waisimamie jamii na washirikiane na jamii katika kufikisha katika lile lengo linalokusudia. Kwa hiyo mashirikiano ingawa si makubwa kiasi hicho, lakini yapo kwa wao, kwa sababu wao ndio wahusika au kufikiriwa na maelezo mbalimbali au na malalamiko mbalimbali yanayohusiana na wananchi.
Okay. Turudi tena hapa kulingana na kazi yako unaofikisha katika jamii. Je, jamii pindi pale unapoanza kutangaza, maana umesema kwamba umeanzia kwenye maredio, lakini sasa sijui taarifa zako zinaendaje endaje kwa wananchi mpaka zinawafikia hapa. Hebu turudi hapa kidogo.
Unajua taarifa zangu kwamba zinaendaje mpaka wananchi zinawafikia, nadhani iko dhahiri hii na inaonekana na inasikilikana. Kama ndio tumeweka sehemu ambayo tunarusha matangazo moja kwa moja asubuhi, pengine na jioni, na pale patakapotokea dharura. Na nafikiria kwamba asilimia kubwa ya matangazo ambayo tunatoa jamii inasikia. Kwa hiyo kufikia fikiaje taarifa zangu kwa jamii ni kutumia sauti hii ili kuona kwamba ile jamii, kwa sababu naamini wazi kwamba akisikia mtu mmoja basi 11 wameshasikia, kwa sababu yule atamuelezea habari kuna jambo fulani limefikia. Kwa hiyo lengo katika mawasiliano haya, naamini wazi kwamba asilimia kubwa wanapata taarifa kupitia hapa.
Asante sana. Labda turudi tena hapa kwenye kufikisha sauti, maana sauti ni kitu ambacho kwamba unakigonga na kinaenda, na sauti ndio inaendea zaidi kuliko ya mwangaza. Sasa huoni shida kwa wasikizaji ama majirani zako ambao kwamba watakuwa wanasikia tofauti sauti ya redio na sauti ya bomba? Hapa kelele zao zikoje hapa?
Miongoni mwa changamoto ambazo kwa kweli pia napambana nazo ni hizo, kwa sababu kama ukakumbuka kipindi kimoja nilikuwa maeneo ya juu kule na nilikuwa natangaza kama hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kwa kweli changamoto zilikuwa ni kubwa mno, kwa sababu kama ulivyosema sauti ilikuwa inawakera, lakini asilimia kubwa kama 80 au 70 ilikuwa wanaona kwamba kuna manufaa, kwa sababu nyakati zile ambazo tulikuwa tunatangaza, ingawa wengine ilikuwa ile sauti inawakera, lakini wengine walikuwa wanapata kuzinduka na kujua kwamba sasa hivi ni harakati za tayari tuamke, lakini pia walikuwa wanajua taarifa mbalimbali ambazo tulikuwa tunazitoa. Kwa hiyo miongoni mwa hayo kwamba kwa wananchi kuna ambao wengi wamepokea kwa furaha na kulikubali swala hili, lakini kuna baadhi ya watu hususan wale ambao wana malengo yao na maslahi yao zaidi ya kwa mahotelini, hawa ndio walikuwa wanakuwa wapigaji kelele wakubwa kwamba wanakera. Si kwa sababu wanakera wao, ni sababu ya kwa yale maslahi yao ya wale watu wao waliokuwa mahoteli ndio watakuwa wanakera na wao wanachangana ile swala. Kwa hiyo hayo yote yamejitokeza katika changamoto hiyo, lakini asilimia kubwa imekubali habari hii, ingawa ni watu wa mitaani, kwa sababu jambo likisha kuwa limeshazoeleka basi nahisi ni jambo la kawaida. Mwanzo miongoni mwa changamoto kwa baada ya kuweka sauti, ni kweli wengine wanafungua redio, walikuwa wana vipindi ambavyo wanavisikiliza, walikuwa hawapati kusikiliza vizuri, lakini walipokuwa weshazoea kwamba ni wakati maalumu, basi hili swala wanalihisi ni la kawaida. Ama wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawaachi ndani ya nafsi zao kuudhika na haya, basi wao watakuwa hapo, kwa sababu watu sio tofauti, ni watu tofauti. Kuna wengine watafurahia na kuna wengine watachukia katika hali moja ama nyingine, lakini iangalie jamii kubwa ipi ambayo inapendezewa na lile jambo, basi liendeleze. Kwa hiyo hiyo hali ya changamoto kutokana na sauti imejitokeza kwa jamii kwa masuala ambayo hayawezi yakakataa.
Asante sana. Huyu ndiye Mwalimu Apite. Tunapata mengi kwake kujifunza, lakini pia anatupa habari ambazo kwamba ni nzuri na sisi tuna uwezo wa kufanya vitu kama hivi kufikisha kwa jamii. Mwalimu Apite,
Naam.
kuna kitu ulisema kwamba jamii imekupokea, lakini hapa kuna taarifa kwamba umesema kwamba watu wa mahoteli walikuja wakakuwekea mkono kidogo, yani kwamba kupunguza presha yako. Je, wale ambao kwamba watu wa serikali ya kijiji, tunazungumzia sheha, waliposikia taarifa hii walipokeaje?
Unajua kidhahiri kwamba matokezeo hayo hawakuja kama wao watu wa kijiji au watu wa nani, Walikuwa moja kwa moja lolote linaloendelea kwangu mimi walikuwa wanapitia kwa sheha, na masheha ndo walikuwa wananiita ili kunielezea hilo, miongoni mwa changamoto ambazo hizo. Kwa hiyo hawanielekei fesi moja kwa moja, aidha pengine kunionea kwamba ni uzito kunielekea mimi, lakini wanajua kwamba hili huyu aambiwe au asemewe, basi tuende moja kwa moja kwa sheha, na wao ndo walikuwa wanatumia nafasi hiyo kuniita ili kunielezea kile kinachoendelea.
Asante sana. Hebu turudi hapa nyuma kidogo, labda unapofikisha haya matangazo, wewe unafaidika faidikaje wakati wewe unatumia umeme, unatumia pawa yako, lakini pia unaacha shughuli zako kwa kuifikishia jamii hii? Je, una lolote kwa sheha au kwa wanakijiji, ama hapa kuna kipi unakipata?
Ni suala zuri kwa kweli. Mimi ndani ya maisha yangu na nafsi yangu hili jambo nimelipenda. Na kwa vile nimelipenda, na nimelipenda vipi? Kwa sababu liko ndani ya jamii. Na ili angalau nawe upate radhi kwa Mwenyezi Mungu, uangalie kunafanya kitu gani kwa kuisaidia jamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeona kwamba wala siathiriki kutokupata chochote kwa sababu ya kwamba pengine natumia umeme, natumia nini. Nilikuwa naiangalia zaidi au naangalia zaidi jamii, angalau tutaisaidia kwa namna gani, kwa sababu jamii ina mengi. Mtoto amepotea, lakini vile vile mtu amefariki, mtu ameibiwa, lakini kuna mambo ya jamii ambayo tunataka kujulishana. Kwa kuyaona umuhimu haya ya mambo hayo, basi nikaona kuna haja hata mimi, hata japo shilingi 2 nisipate, lakini nitue hii tu, nichukue harama zangu ili kuona jamii naisaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kiufupi kwamba manufaa ni madogo mno kutokana na huduma za kujikidhi kuendelesha jambo hili, lakini naona ni fadhila kubwa mno na faida ni kubwa mno kuisaidia jamii katika hali moja ama nyingine katika lile ambalo limeikwaza jamii.
Asante sana. Huyu ndiye Mwalimu Apite. Mengi tunapata kwake na tutajifunza na sisi ili tuwe na roho kama yake. Anasema yeye hawezi kuwekeza hapa duniani isipokuwa anawekeza kwa Mungu. Huyu ni mwalimu. Hili jina lipo sahihi kabisa. Yeye ni mwalimu, lakini pia ni jina lake pia anatumia hivyo. Sasa Mwalimu Apite, umesema una kazi tatu hapo, ni mfikishaji habari, lakini pia ni mtu wa zawa, lakini pia umesema wewe ni mwalimu wa madrasa.
Naam.
Tuje hapa katika madrasa. Wewe katika madarasa ni mwalimu kama mwalimu mkuu ama ni mwalimu msaidizi ama vipi? Au unaenda tu katika madarasa unaenda kufundisha?
Unajua historia yangu kwanza ya ualimu imeanza toka 1987 baada ya kumaliza skuli. Na chuo kama ambavyo historia ilivyo kiufupi kilikuwa kinaendeshwa na walimu watatu, akiwemo mwalimu mkuu Mwalimu Matihaji na mzee Hamisi marehemu. Wote hawa wawili wamekuwa marehemu. Baada ya kumaliza masomo yangu 1987, mimi kama kawaida tu, kwa sababu nilikuwa nasoma pale na nilikuwa naendeleza kuwasaidia wenzangu ambao walikuwa chuo. Sasa baada ya kuondoka wao na harakati zao, ikabidi kwamba kile kichuo nibaki mimi kama ni mhusika mkuu. Sasa tumeendelea mpaka hatua ambayo iliyopo pale mpaka sasa hivi ni mwalimu, pamoja na kwamba siko sana katika harakati zangu, lakini bado nimebaki kwamba ni mwalimu. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi.
Labda kwenye madarasa yako mna walimu wangapi wa kiume na walimu wangapi wa kike?
Unajua sasa hivi madrasa ina walimu 14 wa kike na walimu wawili wa kiume, ikiwemo mimi mwalimu mkuu na mwalimu mmoja ambaye yupo kwa kuendeleza kuwasaidia wanafunzi. Kwa hiyo kwa msingi uliopo sasa hivi ni walimu 16 kwa jumla, wa kike na wa kiume, wakiwemo 14 wanawake, alafu vile vile wawili wanaume.
Katika madarasa navyojua kila madarasa inakuwa ina rika lake inayochukua wanafunzi. Je, katika ile madarasa yenu nyinyi mnachukua rika lolote au kuna age fulani zikifikia hizo ndo zinakuwa basi?
Unajua madrasa yetu inaenda katika utaratibu uliopo kwamba kila mwaka wanafunzi wanachukuliwa, na wanafunzi waliochukuliwa kuanzia miaka 6, ili kuona angalau yule mtoto ameshapata akili ya kuweza kukaa pale na kuona na kujua kwamba kile anachokizungumziwa angalau kanakisikia na kanakihifadhi. Kwa hiyo rika letu la kuwachukua wanafunzi kuanzia miaka 6 ambapo kwenda na mbele.
Asante sana. Hebu turudi nyuma kidogo kule kwenye upatikanaji wa maji. Tunachojua kwamba kwa kila kijiji kinakuwa kina watu wake muhimu sana. Aidha Aidha tuache sheha, tuache na hao wengine watu wa kijiji, lakini kuna mwakilishi pamoja na mbunge. Hawa katika suala hili la kufikisha taarifa za maji, wao wamesimama kama vipi ili kuona jamii haitetereki na hili?
Unajua kwamba hapa Nungwi tulivyo, kwamba ndo pale tunavyokuambia watu wengi tumekuwa tuna mifarakano, kwa kitu kimoja ni tatizo sugu sana. Lakini kama hawa ambao umewazungumza, kwa kufikirisha taarifa hii wanakuwa wanapata zile taarifa, na inapokuwa kwamba inakithirisha ile hali ya kwamba yale malalamiko ya kijamii, basi wanakwenda moja kwa moja mamlaka husika kulielezea tatizo lililoko na kuona kwamba wanalifanyia kazi, kwa sababu wakati mwingine unapita uzito kutokana na harakati mbalimbali za kimamlaka, kiasi ambacho pengine jambo linahitajika lifanyiwe haraka, basi linaweza likachukua wiki mbili au wiki tatu au mwezi, huko wananchi wanapata tabu kwa sababu wao wako huku na huku, lakini mpaka wafuatiliwe kuona kwamba hili jambo lina umuhimu, ndio na hapo tena linapatikana utatuzi wake.
Asante sana. Huyu ndiye Mwalimu Apite na tunapata mengi kujifunza kwake kulingana na kazi zake hizi alizonazo. Tuje hapa kwenye kazi yako haswa. Hebu unaiambia nini jamii kulingana na kazi yako ya ufikirishaji wa taarifa? Unaiambia nini?
Mimi jamii ninavyoambia kwamba kama ambavyo naamini wazi, jamii inanithamini, inanijali na inanipenda, na wao hivyo hivyo nawathamini na wajali na wapenda, kwa sababu pasina mashirikiano ya hili au lingine lolote hatuwezi tukafikiria malengo. Na bado nawaambia kwamba tuendelee kushirikiana, kwa sababu hili jambo tuliloliweka hapa, ingawa kwa namna moja ama nyingine lina changamoto zake kama tulizozungumza, lakini faida kubwa inapatikana na watu wanapata kujua taarifa mbalimbali, lakini vile vile kuelimika katika vipindi mbalimbali ambavyo tunaviweka. Kwa hiyo bado naiambia jamii tuendelee kushirikiana kabisa kuhakikisha, kwa sababu lengo si kuweka sauti hii, lengo ni kupata redio ambayo itakuwa ni redio mtu kanafungua katika frequency ambayo moja kwa moja kanafungua. Lakini tuende kidogo kidogo tuone kwamba jamii pia kuipokea yake, lakini tuunde miundombinu ya kupata redio tu Nungwi ambayo itatusaidia katika kufikirisha habari katika mambo yetu tunayoyakusudia.
Asante sana. Labda kama kwa kuongezea hapa, umetaja kitu kizuri sana kuhusu masuala ya redio. Tunajua kwenye jamii kuna watu wenye uwezo tofauti. Labda katika hao walioshawahi kuambia kwamba kama kutakuwa kuna uwezo fulani hivi kukuwezesha ili kupata hili jambo la redio.
Kuna baadhi ya vijana walikuwa tunakaa wanatoa rai nzuri, lakini sasa rai ni za maneno tu, halijulikani ule ufuatiliaji wake ukoje. Lakini kuna baadhi ya vijana wameliona hilo na kutoa rai mbalimbali kutokana na suala kwamba kweli kwa Nungwi tulivyo na mji ulivyokuwa, kuna haja ya kuweka vituo mbalimbali hususan radio ambayo itatusaidia kupeleka habari, lakini pia itatusaidia katika kuyajua mengi. Hiyo iko, ingawa bado haina uzito, kwa sababu unajua Nungwi ili uweze kupiga hatua za maendeleo, kwanza utaka mtu kwanza aanzishe, lakini watu wote hatuliangalii lile suala ambalo hili litasaidia katika kupiga hatua za maendeleo. Pengine utakapoanza kulianzisha, wengine watakuponda, watakudharau na kutasababisha mpaka lile suala ushindwe kabisa. Lakini hatima yake, faida yake itakapokuwa inaonekana, ndio tena kutapata watu ambao wako kumuunga mkono. Lakini kuna haja na watu wana uwezo mkubwa wa kuona kwamba kweli Nungwi kunahitajika benki za kisasa, lakini kunahitajika kwamba tuweke redio ambayo itatusaidia kupeleka habari katika mambo yetu ambayo tuliyopo yaliyopo katika jamii.
Nizungumze na wananchi katika hili. Mwalimu Apite anapokea ushauri wowote ule, ikiwa kuna mdhamini yoyote anaweza kudhamini kwamba yeye aweze kufunguliwa masuala ya redio na vitu vingine kama hivyo, yeye mkono wake uko wazi na anapokea hilo. Lakini pia wewe mwananchi utakayekuwa unamhitaji Mwalimu Apite, tutarudi kwake ili kujua kwamba yeye unampata pataje na taarifa zake utazipataje. Mwalimu Apite, ikiwa jamii inakuhitaji haijui kupate wapi, hebu tuambie, labda unaweza ukatajia namba zako za simu ama mahali pale ambapo kwamba ofisi zako zinapatikana.
Mie moja kwa moja kwamba jamii kama inanihitaji, kwa sababu bado nahitaji mashirikiano ya jamii, lakini pia nahitaji mawazo mbalimbali katika jamii. Kama wananihitaji kwa namna moja ama nyingine, mawazo, fikra, michango, ili kuendeleza hili, basi tu wanipigie simu namba 0778689920 au Tigo wakanipigia 0 712 Tigo ya 12 10 11 73. Kwa hiyo wakinipigia namba hizo, basi wakati wowote watanipata na wataonana nami, au wakihitaji kwamba kuja moja kwa moja, basi waje nyumbani tu, basi mimi watakuwa wananipata na tutapeana fikra na mawazo katika hilo ambalo walilikusudia.
Tupo kwa Mwalimu Apite. Hii ni maeneo ya Nungwi, wanaita Kendwa Mchangani. Hizo ndizo namba zake. Ukiwa unahitaji kujua chochote kile kutoka kwa Mwalimu Apite, piga namba hizo hapo alizozitaja. Lakini pia usikose kusema kwamba huyu ndiye mtu wa jamii husika na anafikisha malengo kutokana na jamii ili wapate taarifa za kijamii. Mwalimu Apite, kwa kumalizia, labda tukutoe neno la shukrani kutoka kwako, lakini pia hebu iambie jamii nini cha kufanya ili na wewe waone kwamba unakuwa katika mstari.
Mimi kwanza natoa shukrani sana, lakini pia naiambia jamii tubadilike. Jamii lazima tubadilike, na lazima kama wananungwi na wakazi wa Nungwi tutafute miundombinu ya kupiga hatua za maendeleo, kwa sababu ukiangalia Nungwi tuna uwezo wa kufanya chochote tunachokifanya, tunachokikusudia kupiga hatua za maendeleo. Tuamke na tubadilike na tukae hasa tudharibu kuwa kitu kimoja, kuhakikisha tunaunda vitu vya maendeleo ili tufikie katika malengo ya ufanisi katika kijiji chetu cha Nungwi.
Asante sana. Huyu ndiye Mwalimu Apite. Tumepata mengi leo kujifunza kutoka kwake. Tuliyosikia basi yalikuwa yana umuhimu, basi tuyakamate, lakini pia yalikuwa hayana umuhimu, katoa namba zake hapo, unaweza ukamshauri na kumwambia kwamba tufanye hivi na tufanye hivi. Mwalimu Apite kwa kweli anahitaji kuwezeshwa, kwa sababu anatumia vifaa ambavyo kwamba vinaweza kwa jamii nyingine vikawasumbua kidogo, maana anatumia makawa matatu yale pale kufikisha ujumbe wake kwa jamii husika. Kwa hiyo anahitaji msaada, anahitaji kuchangiliwa, lakini pia ukiwa una uwezo wowote, hizo ndizo namba zake, utakutana naye. Lakini pia kama utakuwa unahitaji lolote lile la kuzungumza na Mwalimu Apite, unaweza ukaja The Planet Media, tunaweza tukakupeleka mpaka nyumbani kwake. Nitoe neno la shukurani kwa Mwalimu Apite kuweza kutukaribisha katika maeneo yake, lakini pia nitoe shukurani kwa uongozi wa The Planet, sayari ya habari, sayari ya burudani, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa nyingine nzuri kama hizi. Usisahau kusubscribe channel yetu The Planet Media. Ulikuwa nami Mwinchande, nyuma ya kamera kuna Mechi Babu. Kwa mara nyingine tena, bye bye.